Subscribe, subscribe, subscribe.
Subscribe, subscribe, subscribe. So hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, ni mama yao, the best chief chef in Africa guys. Wacha niwaambie. So mmeona previous video tumeshaingia ushago. So Irene Nekesa31 amehama Nairobi, tumeingia ushago. Before tuendelee, naomba tu watu wasaidie, wasalamie my mom. Mbona watu wanafikirianga sina my mom? Aya, nipende kwanza tunatoshana, tunafanana.
Watu wangu.
So mom, salamia tu watu, waambie karibu nyumbani. Yeah.
Hai, karibuni wageni.
Ehe.
Hapa ndio kwangu.
Yes.
Ukiona mamiti hiyo ndio boma. Msiogope.
Wasiogope, karibu nyumbani.
Karibuni.
So guys, nataka tuingie hapa na before tuingie ndani ya compound, tuko na gate inaitwa slide gate. Watu wa Spectrum mko wapi? Spectrum mshatuwekea hapa vio, eh? Wewe gate yetu ni ya kuslide. Hebu mama tuslide, tuslidishe. Yes. So hiyo ndio gate yetu. Tumesukuma tukaiweka kando. Guys, oneni compound yetu hapa tuko watu. Wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja. Watu wa forest wanafaa kuwa wamenilipa sana. Juu kwetu hapa nimepanda miti sana juu ya environment. Hata ukiona environment iko na fresh air. So my mom na my dad wamejaribu sana. Angalia hii side nyingine, unaona ni forest tu. Unakaa unanusia tu matawi na ndege zinaimba huko juu. So mama, kuja tuende.
Mshike mkono asikuache.
Mama anashangaa kwani hao watu wanataka kunikula. Tukiingia hapa, hii ni kazi ya mzee, tu ni forest peke yake. So mama, hii ni ya nini?
Hii tunachimbwanga makichiki tukichoma makaa.
Oh, hii mnachoma makaa.
Mzee anachoma makaa. Hii mradi ya mzee.
Ehe, hii ni business ya mzee. Kumaanisha akosangi sukari kwa nyumba, akosangi mkate, anakula daily, ako tu sawa. So hii ndio business ya mzee. Kama unataka makaa, order. Order hapa kwa mzee Chestimoa Khaemba. Sasa si Irene, hapana. Tutaweka hapo namba yao, si ndio? At least msupport upande wa makaa. So hapo ndio, hii ndio place. Oh, sasa wanachomea hapa.
Nachomea hapa.
Mimi nilitoka huko kitambo. Wacha tu.
Nachomea hapa makaa.
Aya.
Hapa matunda, maembe, hapa.
Yaani tuko na aina yote, unaona maembe iko hapo. By the way, tumesahau kununua kuchuna hii. Kuchuna hii.
Mapera. Haya.
Kwa siwezi fikia. Huku unasimamanga tu hivi chakula, unapita kwa geti unakula. Na iko mbali. Awacha watanichunia. Unaona vile chakula zimejaa huku. Hizi ni ndege tu zinakulanga huku. We. So tunaenda guys, tunaenda, twendeni. Mfunge macho. Tufunge macho, tuende hivi tunaona mzee anafanya kazi yake huku hivi, sijui anafanya nini. Nimuone. Ama ametoroka.
Haka angali kwa siamu. Hiyo nasari ya mzee.
Mzee Chestimoa Khaemba mwenyewe.
Nasari, maharagwe, kahawa, ndizi iko pale.
Mzee wa nguvu. Sasa mzee unasema nini leo? Tutaonana kutoka asubuhi.
Leo nilifurahi, nilifurahi.
Uko tu business high five.
Hii nazuia ng'ombe isikule ndizi, isikanyage mahindi, tena hata mboka.
Ehe. We? Yeah.
Sasa kama inatoka huko kula nyasi, tembee umumu, hata mimi nayo nipatie chai, si kutembea ati nikimbise ku ng'ombe. Sasa ndio
Umefunga hii.
Nasuia pale.
hii na waya tena nashindilia masimu, nikonge misumari.
Oh. Yeah.
Sasa kazi yangu ni hayo tu.
Kazi yake ni hiyo. Mzee Chestimoa Khaemba, tuseme Irene anajitanga Irene Khaemba.
Mimi naitwa Chestimoa Khaemba.
So huyu ndio Chestimoa mwenyewe Khaemba.
Mkulima shupavu.
Mkulima shupavu amewekewa nickname anaitwa Kwa Nguvu. Kwa Nguvu ni jina ya nguvu, alikuwanga ni mzee wa bidii. Unaona sasa hivi ako na miaka ngapi?
Niko na miaka karibu 66 hapo.
Na 66.
Na sita.
So amepakisha tu 4.
Four.
Iishe ile ya Mungu imempea. So aanze kutafuta bonus.
Seven.
So unafaa ukimaliza sasa hapo uingie hapo ukunywe kachai nimeshatengeneza.
Sawa.
Amen.
Ndio at least uongeze hiyo miaka
Lakini mvua nayo inanyeshea mimi.
Weather ni mbaya.
Ng'ombe nakimbiza kwa mahindi yenyewe.
Ehe.
Sasa sijui ndaomba msamaha ama nini. Niombee Mungu kwa maana mimi sina nguvu ya kukimbia.
Sama ama ni baraka.
Kweli.
Nikae nikimbia hii waya.
Mungu akupee miaka mingi.
Napenda Reji huyu naye.
Bibi yake.
Huyu naye asikonjeke kwa maana mvua ni mingi.
Amen. Amen.
Ini saa hii chai imeiva.
Ameshakunywa.
Habari yako.
Mzuri mzee.
Mimi nilipotea hapa. Nao chukua hii nini akate nyasi ya ng'ombe, mimi natoka.
Akatie na wewe umalizie hapa. Sawa sawa mzee.
Sawa sawa, mbarikiwe.
Wewe endelea na kazi yako, sisi tunapita tu tunatembea kidogo alafu tutarudi.
Sawa. Hata nishindilie namna hii sasa.
Sasa kuna mahali kwenye wanaanikanga vyombo.
Standi ya vyombo.
Tuseme ni stand. Unaona sasa kwetu tukiosha vyombo, hakuna kuweka ati wewe unaosha vyombo ati upange kwa hapana, ndio hii sasa.
Ikauke.
Tukishamaliza ikauke hapa sasa tupeleke kwa nini kwa nyumba kwa kabati tupange hapo. So tuko hapa tunaosha, tunaweka vikombe juu, sijui vyombo, hata zikiwa chafu tunaweka huku chini ndio isikuze uchafu. So maisha iko hayo, hiyo ni ushago na hakuna mahali kwenye kunakosa kitu kama hii ushago, lazima kukuwe nayo. We sawa, tusonge tusonge.
Yaani hapa sina mali sasa.
Namalira.
Umeshamaliza? So tunaingia hii nyumba inaitwangaje?
Hii jikoni.
Chikoni. Tuko hapo kwa chikoni ya ushago. Achana sasa na mambo ya gasi, achana na mambo ya kupika ati oh, lazima tupikie kwa gasi sijui nini. Hii ni chikoni tuko hapa nayo.
Jikoni unapikia kwa meko.
Permanent. Hii chikoni ilijengwa mwaka gani mami? Sikumbuki.
2000.
2000. Mimi nilikuwa na miaka ngapi?
Sijui ulikuwa na miaka ngapi hapo? Kwa haijafika 10.
2000 ndio hii chikoni inajengwa na bado saa hii iko hapa.
10 na ngapi?
Ona, nataka niingie ndani muone hii nyumba venye inakuanga mzuri na kuanga warm. So wacha tuingie ndani tuone ni nini iko ndani, wametuwekea nini. We? Oh my goodness! Tumeweka stock. Watu wenye wanalia stock ya kuni, watu wanalia tu gasi imeisha.
Soko ya kuni.
Kujeni anzia hapo kwa kona hivyo, tupite hivi. Alafu muangalie juu yetu. Mkuje hii juu hivi tusunguke, alafu kuja hii side nyingine sasa. Kuja hii side nyingine.
Ingine ya kuni.
Hiyo ni stock ya kuni bado. Alafu sasa tuingie kwa moto, ndio hii.
Kwa meko. Sisi napikia mmea, naweka hii mawe.
Hii ndio sufuria. So unaekelea kuni, unasukuma tu ugali hapo.
Weka chakula yetu.
Unaona vile imeingia ndani? Unapika kiugali hapo tu.
Nakaa kwa kiti moto kama hii.
Kiti sisi ndio sasa viti za jikoni hivi.
Hii ya jikoni.
Nani ameipata kitu kama hii? Unaona? Hii maisha ya ushago haitaki haraka. Maisha ni simple. Lakini maisha mama mko poa. Huku ushago hamna stress.
Iko poa. Afadhali. Hakuna stress. Kuni tununui ovyo ovyo.
Maji
Maji iko pale.
na maji pia wanachota kwa, nimeenda hapo juu tutaenda tuwaonyeshe actually. Inatoka naturally, ni maji safi. Kama inatoka wanaitanga pombo.
Wameweka pipe inakuja kwa pipe hivi.
Si pipe, ni pipe. So ni maji safi, maji natural inatoka tu kwa kamlima. So alafu hapa kitchen kuku zinalalanga hapa ndani. Kuku ni mingi, hata ndio hiyo nyuma yenu ndio hiyo inakimbia. Hiyo ndio tutachinja leo.
Afadhali.
Lazima tukule kuku. Alafu kwa dirisha, ukiwa hapo kwa dirisha unaangalia tu mtu kama mgeni anakuja, toka Joshua. So Joshua, mbona unanichungulia hapa? Sasa ukiwa hapa unaona tu mgeni akikuja unachungulia hivi unasema nitoe ugali yako na kuku. Icha hivyo unafunga kitchen unatoka. Nasimama hivi unaangalia hakuna mtu, nasapitisha chai nienda kwa hiyo nyumba nyingine. Lakini mimi si mchoyo, mnajuanga mimi si mchoyo, hata mama yangu si mchoyo.
Anakulianga kwa njia.
Huku kweli mko sawa. Mtoe hii nini hapa? Juu mtu anasatoka huko na nini? Weka huko, mtu anasachikongesha huko. So So guys, bado tuko na nyumba ingine hapa. Sijui ni store ama ni nini, mnafanyia nini?
Hiyo store ya vyombo. Weka vitu yetu tunasanyanga pale.
Okay. We? So na hizi kuni na hizi ni gani tofauti? Hizi ni za nini?
Nasa ni kuni tu.
We?
So nasa ni kuni.
Ya kushindilia waya. Ile ya kushindilia waya ndani kama post.
Oh.
Ya hii.
Oh.
Unaona?
Okay. Haya.
Mchanga.
Oh,
Anakuja kaa huko kwa nyumba.
nimeona mchanga umetuwekea hapa.
Hii ni changarawi sasa, hiyo nyumba wachamaliza, nataka sasa kwa simenti.
Nani hao watamaliza?
Irene Nekesa. Ndoto yangu
Unasema nini ati hiyo nyumba haijamalizwa?
ichamalizwa.
Nani hajamaliza? Mbona mjamaliza?
Irene Nekesa lazima amalize.
So guys, acha niwaambie, acha tukuje hii side ndio at least niwaelezee ni nini na happen. Hii kuku ndio tutachinja, ndio hiyo ndio imetoroka. Ona venye iko kubwa. Hii Joshua utafukuza hiyo?
Kubwa sana.
Utafukuza hiyo? Wewe. So before tuende kwa nyumba, hapa ndio wanafanyanga ibada. Sasa mama, mliweka hapa kanisa ama ni nini?
Hii mkeni akija ghafla kama sangine tuko kwa siamba, akija anapumzika hapa kwanza.
Hapa mnakaanga tu hata mkikula nayo.
Hata na kama nje ni mzuri tunapumzika tu hapa nje.
Hapo nakuja. Mimi nakaa kwa kiti.
Life ya ushako. Yaani wameshajitengenezea mahali kwenye wanaota jua, wanafanya nini, wanapumzika, wanakula. Ona hiyo nini? Bado hiyo kwa basi. Ndio hiyo bado iko hapo kwa nini kama kifuli, kama mwafuli hapo nje. So wakichoka pia wanaweza kaa hapo, wakitaka kuota jua ni hapa.
Hapa.
Yaani maisha London. Huku ni maisha London, mimi sing'oki huku sahi. So tuingie.
Imekupendeza?
Imenipendeza sana.
Afadhali.
Sasa nakaa hapa.
Sasa unakaa hapo?
Nakaa hapa na nini natoka kazi.
Oh, makazi sasa.
So unaona mzee sasa akitoka hapo anasema, na sasa wewe unakaa hapo kwa kiti, mbona usikae hapa tumeshatengeneza hii nini hapa hivi?
Yaani
Hapa.
Si saa zingine tunakaanga hapa.
Ona vitu ni mingi.
Saa zingine tunakaa hapa. Saa zingine tunakaa hapa. Uchoki kutoa vitu saa yote saa yote.
Unakaa tu.
hii ndio nachimbia mashimo.
Unachimbia mashimo.
Kama naweka nini makiti. Sasa mimi na furuta waya na konga msumari. Sasa ng'ombe isirudi isiingie kwa ndizi yangu.
Yeah, hata kwa chakula ya wenyewe.
Sasa nakaanga namna hiyo, na huyu mama naye anasaidianga kufuruta.
Sisieta.
Kule. We.
Hivyo tu.
We, na huku nyuma.
Nenda shite mbaya, ulosa sieta ala penye ng'ombe inalala.
Hapa ni ng'ombe inalala. Sasa tuseme hii ni nyumba ya ng'ombe. I mean baba chanunua ng'ombe na nyinyi wazee mmenunua ng'ombe, hata mimi nipe moja.
Natamani ikuwe mingi.
Tunafukia huko. Afukia huko wewe ndio utaleta.
Kwa maana sasa mbolea inatakiwa kuwe mingi. Sasa ng'ombe moja hiyo ndio tunaona kwa shamba hakuna mahindi.
Ai.
Na hii compost maziwa.
Lakini si mko na ng'ombe ya maziwa, at least nawapea maziwa.
Iko ya maziwa moja tu.
So mnataka ingine?
Taka iwe mbili ama tatu.
Nataka ingine Mungu kama anajalia.
Sikuwa mbili kama tatu hivi. So hii manure mnatoa mnaweka kwa shamba.
Wache wose kwanza, naleta hii nini matao matiowe naingiza inalalia. Sasa inakuwa compost manure.
Good. Kumbe unajua compost manure. So mtu akisema hivyo compost manure anajua, oneni zile mandizi kwa shamba venye zimelala ni mingi. Na sasa hii mandizi mnamaliza kukula juu venye imeona sasa iko kama 20 na kitu ama 30.
Sina hiyo.
Na
Unaona hiyo nakununulianga nini ja sukari tena sabuni hata manguo tu, hata chakula kama unaona.
Juni. So ndizi moja mnauzanga pesa ngapi sasa hii?
Saa hii 500 moja.
500. Na sasa town Nairobi venye tunanunuanga ndizi moja 1500.
Unajua hii
Hizi iko nyingi.
Guys, oneni tu hizo mandizi venye ziko kubwa. Hiyo ndizi ikikuwa hata mtu mmoja hawezi beba, wanabebanga watu wawili.
500, 400, 600.
Bado chakula iko hapa. Unaona ndio hizo.
Ona yenye imeiva iko kwa ndizi pale.
Iko wapi?
Kuruta hiyo.
Hii.
Kamiti wenye kako kwa ndizi hapa.
Oh. Huku ni chakula tu. Hii, Joshua. Imeiva. Lakini hii ukikula ujipange kwenda kwa choo.
Sasa utakula nyingi kweli.
Hapana.
Tulia, hiyo itaiva. Acha tuende kuchuna yenye imeiva. Hiyo imeiva kweli.
Kwa mlango huko imeiva, eti ingine iko hapo chini.
Hiyo ingine imeiva huko, enda mchune. We? Huku ni chakula tu. Ah. Mko vizuri. Sasa mmepanda mahindi huko.
Tulipanda tena mboga ya kienyeji iko kama kisaka.
Mahindi iko huku.
Saka.
Tunachanganya tu na ile nini sijui.
Mboga iko.
Ni gani saka iko? Oh, ni ile ndogo ndogo.
Saka. Alafu mananasi pale.
Oh. Haya. Hata kuku nasiona kwa shamba na vifaranga.
Matunda jana chinduli, maembe.
Sinaitwangaje hizo? Sijui zinaitwa aje kwa kinini? Kwa Kiswahili inaitwa aje? Sisi zinauzwanga tao sa yellow.
Sisi naitanga tu chinduli.
Hizo. Huku matunda ni mingi. We?
Tunafanyanga mchezo hapo.
Hai. Sasa hapa kuna ona hiyo nini nakula mahindi.
Sina kulanga walikuwa wanafunga tu. Sasa jana na leo ndio nimewacha.
Haya. We?
Sasa ipavo okesha.
Wene bapile.
Ah ah.
Yeki jisoni. Ite Leo libe busa.
Acha tuende, sawa twende.
Kipitisa mubolele.
Sawa. Twende basi, twende basi.
Ipavo balibe.
Twende tuone mansion.
Nepia iko hapo.
Twende tuingie kwa mansion ya Chestimoa.
Nepia ya ng'ombe iko hapo nepia.
Napier grass. Uko chini. Tutaenda tuangalie.
Sasa ngendelesha kazi.
Twende.
Ngendelesha kazi.
Msijali, mama yangu anachanganya lugha yote. So sorry wenye hawaelewi Kiluhya.
Ongea lugha ya nyumbani.
Yote mtapata.
Lugha ya nyumbani.
Nyinyi mnatoa mzee kwa kazi.
Surprise. Hey, mansion ya Chestimoa Khaemba.
Mimi ni mwenyewe hapa.
Mansion. Mansion ya Chestimoa Khaemba yenyewe.
Hapo ni popa yenu mai. Ayo, unaona, unapenda mimi.
Napenda
Tunapendana sana. Ah.
Huyu mtoto yangu namba 5.
mai.
Naishi hapa lakini anakumbuka mimi sikonjeki. Leo ni siku ya kanisa lakini alifika jioni. Sasa nikasema wacha nichekewe na mtoto yangu.
Hata nimwangalie.
Na Mungu mwenyewe atapatia uzima.
Hata yenyewe. Tunashukuru.
Habari yako mai?
Mimi niko poa.
Naishi mbali sana.
Nakumbuka wazazi. Ni mbali lakini anakumbuka.
Lazima unaona nimerudi nyumbani.
Asante. Kama mzima namna hii nafurahi.
Yeah. Mzee amefurahi sana. Mzee amefurahi sana kuona hii mansion. So guys, bila kupoteza time, tunaanzia nje. Wacha niwaambie kitu moja. I think mtu akiwa mbali atafikiria ni permanent house, lakini si permanent house, ni semi permanent house. Ndio maana mnaona hiyo changarawe ama mchanga iko hapo hiyo side. Tunataka tuishughulikie hii nyumba, bado haijaisha. Ndio tunang'ang'ana tu 1 2 3 ndio at least tufike mahali ama tutengeneze Mzee Chestimoa Khaemba na Mama Rachel at least wakae mahali pasafi. So hapa nje tunaanzia hapa kwa vioo, kasi ya Spectra. Naona kumbe walifika huku. Spectra kasi walifika huku, kasi iko safi. So tukikucha hii side nyingine, kucheni tuende tu tuone. Kucheni tuone. I think watu wataona waseme, hey, hii ni kama kihall kikubwa, but ukiangalia juu kuna design yake venye imewekwa. Si ichaenda hivyo nini. So iko na design juu venye imekaa. Imekaa kama butterfly hii side hivi. So alafu tukikucha hapa nje, pia Spectra wacha nisahau waliweka vioo kumbe hapa. Wakaweka vioo, tukikucha hii side nyingine pia wakafanya nini?
Weka ingine.
Wakachangamkia. So hii nyumba hata sasa mkikuja watu kama wangapi?
Kwa 50.
50 wanaingia kwa hii nyumba.
Na wakalala. Wakatoshea na wakalala. Ni kubwa, ni mrefu mpaka huko chini, huko nyuma. So tuingie ndani tuone ni nini iko ndani. So karibu karibu watu wangu. Nimeona hao watu wa ushago pia huwa wanaweka curtain. Mimi niingie naona curtain, kumbe wanakuangalilianga hapa.
Kama mbaya toroka.
So wanafunga mlango wanasema hawako kwa nyumba. So ndio hii nyumba yetu tumefika. Mama uko wapi kwani ulijificha?
Huko huko.
Mama sio ameenda kufanya nini huko nyuma? So hii ndio sitting room. Sitting room bado tuchamalizia hii nyumba but tuko almost kumaliza. So tukishamaliza tutaweka everything. Hii ni ilikuanga kwa hiyo nyumba ingine. Lakini sasa tukishamaliza tu finish mchanga mmeona hapo, tutaipika plaster hii nyumba sasa, alafu tufunike huku juu tuweke inaitwa aje ceiling board huku juu. So tukishamaliza tumalize kila kitu ndio tutaingiza vitu mpya, but now tunatumia tu vile vitu zenye tulihama nazo kwa hiyo nyumba mzee. So guys, mama yao Irene Nekesa 31. Tunatoka tu hapo nje kidogo basi ndio tuongelelee hapo juu ya pia ya lighting kidogo.
Tutoke. Amo mzima.
Watu vyote.
Sasa bro, uko poa? So sawa.
Okay, ya Mungu.
So guys, tumeshamaliza kuwaonyesha house tour venye mmeona, bado nyumba haijaisha. Watu wanaongeanga sana wakisema oh Irene jenga nyumbani nini nini. Wacha nikwambie pia mimi niko na life yangu na hawa ni wazazi pia. Na Irene amejaribu upande wenye anaweza kwa sababu hawezi fanya kazi yote. Pia niko na watoto nalea ama niko na watoto wangu pia nashughulikia. So acha niwaambie guys, ukiona mtu labda umchaji mahali useme au Irene ungefanya hivi, Irene jenga nyumba mansion kama hiyo, wewe jiangalie kwanza. Wanasemanga enda utoe kitu kwa macho yako ndio uongee utoe kwa mwenzako. So guys, nimejaribu hapo kwenye nimefika na bado nitajaribu, si ati nitakwamia hapo. So naomba tu mniombee Mungu, mnisupport, support yenu pia nawapenda sana wenye wamenisupport. Tumefika hapa mahali watu wengi sana wamenisupport kuhusu hao wazazi wangu, ni hao wachajua. Lakini wao watu wenye kwa kamera hapo wamewasupport sana, wanawapenda sana, wana watch kila daily, ndio maana wanawang'arisha hivyo.
Amen. Mungu awabariki.
Unapata mtu anasema Irene nimekutumia hapo 200K, tumia mama 200 shillings, tumia mama yako anunue kasukari kilo, umeelewa? So ni watu wengi sana wamewasupport kutoka Amerika, kutoka wapi, na ninajua hii nyumba tunaitaka kuichangamkia.
Amen.
Kwanza wengi sana wameona hapo na wataichangamkia, tuimalize, tuweke finishing, tumalize hapa. Kwanza tutaweka fence kubwa sana. Yes, sasa utakuwa unachungulia hivi uone kama jirani anakuja ama hakuji. So najua watu wanawapenda sana, watu wanawapenda huku nje sana, na hawa ndio tuseme my parents wamenilea, tumeishi hapa kwa miaka mingi sana, na nasema tu thank you so much. Sina la kuongea juu pia mimi nikiona baraka yao wakiongea hivyo na nasikia vizuri na kuwa ni kama ni baraka wananiekea, na kunyara natembea najua Mungu ananibariki. So naomba tu mama, labda uongee kitu wasalamie, alafu tumalizia pia dadi aongee kitu hivyo.
Kwangu nasema tu kwa mtoto yangu nimeshukuru kuniletea vitu ya mbali. Mimi wameninoneza kwa sababu ya huyu mtoto yangu. Mungu awabariki tu.
Yeah.
Aendelee kuwapea hiyo moyo.
Yeah.
Amen.
Amen, amen. Yeah, so dadi ongea tu kitu ku appreciate, useme tu thank you.
Irene, karibu mtoto yangu, watoto yangu wakuwe wazima, wasaidie kama Irene. Mimi niko mzima, lakini Mungu tu kama ningali hai. Karibu.
Asante, asante.
Amen.
So guys, bila kupoteza time, mimi nasikia tu kulia but siwezi lia sahi, so na make sure tu mmesubscribe tuingie 100K.
Hapa ngolile.
So msubscribe, sema subscribe, tuseme subscribe, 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 ongea na sauti tena.
Subscribe. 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 Subscribe.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Subscribe.
Mtoto
Sawa.
Mungu anakupenda.
Amen, amen.